Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na kutuwezesha kuweza kuifikia siku ya leo, kwani si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, siku ya leo tunakuja kueleza mada au jambo moja tu adhimu kutokana na swali ambalo limeulizwa na Muislamu mmoja. Ameuliza hili swali takriban mara mbili. Kwa hiyo tukaona tuje hapa leo tumjibu, walilahi alhamdu, na majibu haya tutakayemjibu yeye basi tutakuwa tumewajibu na wale wengine ambao wameuliza swali kama hili. Kuna ndugu yetu mmoja kauliza kwamba je, Idi kama itakuwa siku ya Ijumaa, je, tutakwenda kuswali Ijumaa Idi alafu tutaenda kuswali tena Ijumaa? Ndio swali ambalo kauliza. Kwa hiyo ndio maana hapo juu tukaandika kichwa cha habari, je, Idi ikikutana na Ijumaa tunaswali zote Ijumaa na Idi? Ndio swali ambalo kwamba tumeandika hapo juu, ama ndio kichwa cha habari hapo juu tumekiandika. Kwa hiyo nataka tukieleze hiki inshallah, na baada ya hapo basi tutoe faida na zingine zingine ambazo kwamba watu wanazihitaji kuzisikia na kuzielewa. Na kabla sijazileta hizo faida za ya Idi na ikikutana na Ijumaa, niwakumbushe kitu kimoja kwa haraka haraka. Waislamu tuliokuwa wengi sana, Idi hii al-Adha tunaidharau, hatuipi thamani, hatuipi nafasi, na wengine wanaichukulia kama ni ya kawaida sana yani. Na haya ninazungumza, wewe ndugu yangu mtazamaji hapo ni shahidi, shahidi kabisa, yani kwamba watu hawashughuliki nayo sana Idi hii. Kumbe tunashindwa kuelewa kwamba hii ndio Idi kubwa, hii ndio Idi kubwa kuliko ile Idi Fitri. Na ndio maana ile Idi Fitri mwezi unapoandama tu pap, takbira pale zinaanza pale, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa, mpaka ile swala yenyewe ya Idi ile na takbira zile. Ikimalizika swala ya Idi tu takbira pale zimeisha, hamna takbira. Lakini hii inayokuja hii ndugu yangu, takbira zinakwenda takriban siku tatu zile, Allahu akbar, Allah, ile siku yenyewe ya Idi, alafu na siku tatu mbele mfululizo inakwenda zitakbira, kuonyesha wazi ukubwa na hadhi ya Idi hii al-Eid al-Adha, au wengine huita Eid al-Hajj, kitu kama hicho. Kwa hiyo tuipe umuhimu Idi hii kama tulivyoipa umuhimu Idi ile ya fitri. Hii ni Idi kubwa, hii ni Idi adhimu kabisa. Kwa hiyo lazima Waislamu tujue nafasi yake na tuipe hadhi yake. Hili nataka nilikumbushe kwa sababu watu wengi huwa hatulielewi na wengine watachukulia poa tu kwamba yani mwingine hata ile kuswali kwenyewe haendi hata kuswali kwenyewe, yani kaidharau. Wewe mwenyewe shahidi shehe, tazama pilika pilika Eid al-Fitri, alafu tazama pilika pilika Eid al-Adha, tofauti kabisa, kwamba watu hatujaipa umuhimu na wala hatuioni kama hii ni Idi kubwa kuliko ni ile Idi ya al-Fitri. Inshallah hapa nilikuwa ninapita tu, so mada yangu leo nataka nizungumzie Uislamu zinapokutana Idi na Ijumaa. Kwa mfano kama hii hapa, Idi itakuwa siku ya Ijumaa. Inapokutana Idi na Ijumaa, je, Muislamu ana swali zote? Hapo ndo nisikilize kwa makini sana nikupe faida sasa. Hapo nisikilize kwa makini sana nikupe faida. Zinapokutana Idi na Ijumaa, Muislamu unaposwali Idi, basi baada ya kuswali Idi ukipenda unaweza ukaswali tu adhuhuri. Unaweza ukaswali tu adhuhuri kwa maana ukaacha Ijumaa, lakini uwe umeswali Idi.
Lakini sio lazima, unaweza ukaswali Idi na ukaja ukaswali Ijumaa, lakini ukipenda. Na hii ilitokea enzi za nyuma huko, ilitokea wakati wa nyuma sana. Kuna maswahaba walikuwa wamekuja kuswali Idi na wanatokea mbali mashambani huko, wakamuuliza Mtume kwamba tumeswali sasa Idi hapa itakuwaje tena na kuhusu Ijumaa? Mtume akamwambia wakaswali tu adhuhuri. Kwa hiyo kama umeswali Idi basi unaweza ukaswali tu, kama ukaswali adhuhuri, ukaswali adhuhuri. Lakini sijasema lazima ukiswali Idi basi usiswali Ijumaa, hapana, ila ukipenda utaswali Ijumaa, la basi utaswali adhuhuri zinapokutana Idi na Ijumaa. Lakini yule ambaye asiyeswali Idi huyu lazima aswali Ijumaa. Nielewe vizuri hapa, yule ambaye asiyeswali Idi lazima aswali Ijumaa, ila yule aliyeswali Idi basi anaweza akaswali tu adhuhuri na wala asiswali Ijumaa. Sijui umenielewa vizuri hapa? Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Nafikiri umenielewa. Kwa yule ambaye kauliza swali hili inshallah, na nina imani faida hiyo atakuwa amepata, na wale wengine ambao kwamba hawajauliza swali kama hili, na wale ambao hawajauliza swali kama hili inshallah. Na kwa faida tu kwamba katika masiku haya tuliokuwa nayo Waislamu, tuzidishe sana kuleta takbiri kwa wingi sana, kuleta tahmidi kwa wingi sana na kumsabihi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tusisahau vile vile swala zima la kutoa sadaka, kwa sababu unaweza ukaamua kila siku moja ukawa unatoa sadaka. Leo unaweza ukapanga labda ukaamua labda na pesa yangu ya milioni 1, kwamba kila siku moja ukatoa 100,000, kila siku moja ukatoa 100,000 mpaka zile siku 10 ama siku 9 zile za Zulhijja. Kadhalika na mema mbalimbali na khairati mbalimbali unaweza ukazifanya Muislamu, kwa sababu masiku haya ni masiku bora kabisa katika mwaka, na hakuna masiku bora zaidi ya haya ambayo tuko nayo hivi sasa, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya Qur'an. Kwa hiyo cha msingi afanyie kazi inshallah, nenda kafanye khairati mbalimbali, toa, fanya kheri mbalimbali, zidisha ibada sana Muislamu, msabihi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leta takbira kwa wingi sana katika masiku haya 10 bora tuliyokuwa nayo, ndugu zangu katika imani. Insha Allah, nafikiri nitakuwa nimeeleweka, lakini leo nilikuja hapa kwa ajili ya kujibu hili swali lililoulizwa Ijumaa inapokutana na Idi, Ijumaa inapokutana na Idi, na nimeeleza tayari. Muislamu aliyeswali Idi basi anaweza akaamua akaswali adhuhuri, akaswali adhuhuri, lakini yule ambaye aswali Idi basi yule lazima aswali nini? Aswali Ijumaa. Insha Allah, nafikiri niko sawa, swali nimelijibu vizuri. Kama nitakuwa nimekosea kibinadamu, basi Mwenyezi Mungu, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi katika hili inshallah. Na kufikia hapa niseme tu wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.